Matukio Live TV habari.
Mtaa wa Kivukoni, kata ya Mtakuja, wilaya ya Geita, kuna mtu mmoja aligongwa na mwendesha pikipiki aligongwa na gari, lakini mwili wake tukaupeleka hapo hospitali ya mkoa, lakini bahati mbaya au nzuri gari yenyewe haikufahamika mpaka leo ambapo tulikuwa tunaendelea kuitafuta. Tukio limetokea tarehe 9, lakini tulifahamisha familia yake kupitia simu ya mkononi ambayo alikuwa nayo, na familia yake ilikuja ikamtambua. Eneo la Mpomvu kuna mwanamke ambaye aligongwa pembeni ya barabara na tukapewa taarifa kupitia namba yetu 114, na kweli tulikuta mwili wa huyo mtu na pia hiyo gari haikupatikana, lakini tukachukua utaratibu wa kuweza kufikisha mwili na ndugu zake pia wamekuja kuutambua.
Ya siku 3 zilizopita tulipata majeruhi wa ajali ambao wote waliweza kuhudumiwa vizuri kwa wakati na hali zao mpaka sasa zinaendelea vizuri. Kufikia leo tarehe 10 mwezi wa 3 tumebaki na majeruhi wapatao 4, wanawake wawili na wanaume wawili, na kuna wengine ambao tayari wamesharuhusiwa wanasubiri utaratibu wa kuondoka hospitali. Kwa hiyo hali zao wote ni nzuri, hamna mgonjwa ambaye yuko na hali mbaya. Na kuhusiana na wale watoto wawili walishapata ndugu zao tayari walishaenda nyumbani toka siku ya jana jioni.
Nilikuwa na shauri kwamba kwa madereva ambao wanabeba vyombo, wanabeba abiria na kusafirisha ndani ya mikoa au nje ya mikoa, ni bora haya magari wayakague kabla hajapata matukio. Lakini vitu vingine vya kuzingatia, kutumia sheria ya usalama barabarani. Kila mahali ambapo panahitaji kutumia spidi fulani, tutumie spidi hizo kuliko ni kukimbia spidi pasipokuwa na sababu au gari kama haijakaguliwa. Kupata ushauri, mfano Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashauri kwa kinga na tahadhari ya moto, waje kwetu, ni haki yao na ni bure kukaguliwa na kuwapa ushauri.